Julai 8, 2026, siku ya Jumatano hii hapa tunakutana tena kupitia kamera za Manara TV kuendelea kuzungumza michezo na wachambuzi mbalimbali kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Langu jina ni Umu Mdoe, mwamuzi wa mchezo ukipenda pia unaweza kuniita hivyo. Nyuma ya kamera amesimama Chuda 99. Ni kualike kwenye mahojiano na mchambuzi kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, si mwingine ni Lugano Israel. Tunakwenda kuangazia sherehe za watani wa jadi Simba na Yanga, paredi ambalo Yanga walitangulia kulifanya mara baada ya kupata ushindi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mnyama Simba naye akafuata siku inayofuata mara baada ya kupata ushindi kwenye kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup huko visiwani Zanzibar dhidi ya Azam FC, ushindi wa goli 1-0. Lakini pia tutaangazia namna msimu wa 2025 2026 kwa jicho lake la kichambuzi ilikuwa msimu wa aina gani, ni mechi ipi ambayo kwake inabaki kwenye kumbukumbu zake ilikuwa mechi bora kwake, lakini pia tutaangazia waamuzi ambao kwake walifanya vizuri katika kusimamia zile sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Tumefunga msimu, tuliko tunauendea msimu mpya wa 2026 2027. Kuna tuzo pia ambazo huenda msimu huu tukazishuhudia zikifanyika na vitu vingine vingi ambavyo vinahusu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokea hapa nyumbani. Tutaweza kuzungumza na Lugano Israel, ndiye ambaye tuko naye kwa siku ya leo kupitia kipaza cha Manara TV. Uhali gani?
Mungu ni mwema, uzima ni mwingi na nashukuru kwa sababu ukiamka ukiwa mzima, ukiwa na afya unaongea hivi, unampa Mungu tukufu kwa sababu kuna watu ambao walitamani kuwa na sauti kama hii, waongee, wafikirie kula, onane watoto wazuri kama wewe. Kwa tunampa Mungu tukufu, mimi ni mzima wa afya.
Hakika.
Namshukuru Mungu sana.
Okay. Nimekutembelea Bwana Lugano, kwanza hongera kwa kupiga hatua. Unajua sisi ni kama wacheza mpira.
Tuweke mfukoni hiyo.
Sawa bwana, kikubwa ni tunaangazia sasa msimu jinsi ambavyo ulikuwa. Bila shaka tangu msimu umetamatika, mimi na hatujapata nafasi ya kuzungumza, kujadili kwa kina, lakini pia tuzungumzie sherehe za Simba na Yanga, paredi la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, paredi la CRDB Bank Federation Cup, paredi ambalo pia lilizua utata pale maeneo ya Jangwani. Imesemekana kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliacha vitu pale, waliacha mizigo pale maeneo ya Jangwani, eneo ambalo wananchi Young Africans wanajenga uwanja wao wenyewe ambao watautumia kwenye mechi zao za Ligi Kuu pamoja pia na michuano mingine ambayo watapata nafasi ya kushiriki. Lakini kabla hatujafika huko, tuanzie nyuma kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo tayari sasa hivi nasema ni historia 25 26. Kwako Lugano, ulikuwa ni msimu wa namna gani, lakini ni mechi ipi kwako ilikuwa ni mechi bora na ni bado ni bora ya muda wote ambao hata ukiamshwa usingizini unasema mechi fulani kwangu ilikuwa ni mechi bora, na kwa nini?
Mechi yangu bora kabisa, hata nikiamshwa sasa hivi kiambia mechi bora ya msimu uliopita itakuwa ni Simba na Pamba.
Okay.
Pale Mwanza. Simba walikuwa tayari wana pressure ya game wakati Yanga amepoteza mchezo wao dhidi ya TRA. Simba walikuwa wanajiandaa kwenda kushinda, walijua pengine ni kama ilivyo ada, yani kama wanasema kuna mti ambao unazoea kuukalia, yani unaenda kukalia vile vile, kumbe ndio umefikia mwisho wa kukukatia. Yani mwisho siku unakatika na kudondosha. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaenda kucheza na Pamba ya Mwanza, walijua kabisa Yanga amepoteza na TRA. Sisi Walitoka sare, Walipata sare.
Amepoteza, alitoa sare. Walitoa sare.
Akajua wao wanaenda kupata point. Bonge la mchezo, mambo yakabadilika. Pamba wakabadilika, wakakaza mpaka dakika mwisho ikawa ni sare.
sare ya goli 1-1.
Ule ndo ulikuwa mchezo wangu bora kabisa kwa sababu Pamba nilikuwa naangalia kama ni Pamba hii hata kama ikiingia kwenye top 4 ikisema inashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika au ligi ya shirikisho, tutaona kweli ni timu ambayo inatakiwa kwenda hatua ya zaidi. Wachezaji walijituma. Unakumbuka mua wa James Mwashinga ule, mua wa kutoka mbali ule. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naikumbuka ilikuwa ni bora. Zipo mechi zingine lakini ile ilikuwa ni mechi ambayo kwanza utakuwa unakumbuka Yanga wametoka sare, Ahmed Ally akashuti ka video pembeni kakuananga watani wake wa jadi, alafu akiwananga asijue nini ambacho kinaenda kumtokea yeye mwisho wa siku. Kilichokuja kutokea hatukuona tena kuwananga tena, ila yeye itabidi ajifiche, hata simu asipokee tena, maana angeongea nini? Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mmoja ambao ulikuwa ni kwangu ulikuwa ni una intensity kubwa, afu ulikuwa na vibe kubwa. Kumbuka.
Hata mashabiki wa Simba pale Mwanza walifanya vurugu kutoka kwenye jukwaa, yani kwa na maneno maneno si nini nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezaji ambao ni mchezo ambao ulikuwa na mvuto wa kiasi chake.
Okay. Ushindani kati ya Simba na Yanga kwa msimu uliotamatika kwako ulikuwaje? Nani alikuwa bora kwa mwenzake? Tuachane na kwamba Yanga amekuwa bingwa, lakini ushindani ulikuwaje kwako?
Msimu uliotamatika mimi kwangu Simba alikuwa bora zaidi ya Yanga. Kwa sababu gani? Ukiangalia misimu yote ambayo Yanga alikuwa anakuwa mabingwa, Simba alikuwa anapigwa nje ndani nje ndani nje ndani anapigwa, yani Simba alikuwa anapigwa. Mpaka alivyokuwa anaondoka kocha Fadlu Davids alikuwa amefungwa kocha michezo minne. Yeye mwenyewe kocha Fadlu Davids akikutana na Yanga alikuwa anapasuka.
Yanga.
Umeelewa? Na alivyoondoka ilikuwa ngao ya jamii mchezo wake wa mwisho. Mchezo uliofuata wa ligi ni ule ambao ulichezwa Zanzibar. Simba alikuwa na deserve kupata matokeo ya pointi 3. Unakumbuka goli la nani? La Selemani Mwalimu. Mpira uliingia kwenye nyavu, marefa wakasema sio goli. Kwa hiyo ukiangalia ubora ule utaanza kuiona Simba kuanzia ule mchezo. Mchezo wa pili ambao ulichezwa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba walifunga magoli mawili kipindi cha ngapi? Cha kwanza.
Cha kwanza, dakika za mwanzoni.
Yes. Waliokuja na comeback walikuwa ni Yanga. Sasa kuja na comeback tulisema ni ubora wa kulikava, lakini mtu aliyefunga mapema tunampa ubora kwanza kwamba yeye ndo alipata nafasi akafunga, ila alishindwa kushikilia bomba. Kwa kwangu mimi Simba walikuwa msimu uliopita walistahili kupata matokeo ya pointi 3 kwa Yanga. Sema waliowaumiza ni waamuzi. Umeelewa? Na huenda kama Simba angepata matokeo kwa Yanga ule mchezo wa Zanzibar, mpaka sasa hivi tungesema Simba ni mabingwa. Kwa mimi binafsi nauona Simba walinyimwa matokeo kwa Yanga ni kwa sababu ya mchezo wa Zanzibar. Kama goli lingekubalika lile, huenda Yanga wangevurugana au wangejivuruga wenyewe, mambo angekuwa magumu tena. Simba angepata upenyo wa kuendelea kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ule mchezo kwangu na ukizungumzia Simba na Yanga, mimi kwangu Simba alikuwa bora kuliko Yanga, lakini kilichokuja kuamua ni michezo mingine. Simba walifanya makosa baadhi ya michezo, mfano kama mchezo dhidi ya Pamba. Kuna mchezo mwingine ambao Simba alitoka sare dhidi ya Azam, kuna mwingine alifungwa. Yote hiyo kama Simba angekuja na matokeo mazuri, mwisho wa siku Simba wangekuwa mabingwa kwa sababu walikuwa na ubora sana, hasa kipindi katika nini mzunguko wa pili manake. Januari ile dirisha dogo walifanya mabadiliko makubwa sana ambao Simba kile kikosi wakawa wameki-harmonize. Unajua kuna kuharmonize, hormone, kufanya hormone. Hormone ni kuongezea vitu. Sasa wao walifanya harmonize na kuhormone. Waliongezea utamu na kuongeza vitu. Umeelewa? Hapo kuna Libasse, kuna Anicet Oura, kuna Toure, alafu kuna kocha mwenyewe aliongeza ubora na vitu kama hivyo.
Ismail Toure. Kuna kocha tusimsahau.
Kwa hiyo Simba walikuwa bora zaidi ya Yanga. Isipokuwa Yanga walijitahidi kushuka zaidi. Umeelewa? Kama Simba kikosi kile cha ambacho kiliingia baada ya dirisha dogo la usajili, kama kingeanza toka mwanzo, Yanga wangekuwa wasingekuwa mabingwa Yanga. Wasingekuwa mabingwa.
Watu wengi wanasema kwamba Yanga amechukua kombe la 25-26 akiwa ni timu dhaifu. Sasa mimi nataka nikuulize Lugano Israel. Misimu mitatu mfululizo iliyopita Yanga alikuwa anachukua alama 6 mbele ya mnyama. Msimu uliotamatika 25-26 katika mechi zote mbili wamegawana alama. Ndio sababu kubwa ya Yanga kuambiwa ni dhaifu kwa kutokumfunga Simba, ama udhaifu wa Yanga upo eneo gani?
Kuto kumfunga Simba pia inaweza kuwa kipimo cha Young Africans kwamba walikuwa dhaifu, kwa sababu mara zote wamewafunga Simba mara nyingi. Umeelewa? Manake kwa nini hujamfunga? Manake umepunguza ubora wako. Manake mpinzani wako kuongeza ubora wake. Cha pili ambacho unaweza kusema Yanga walikuwa dhaifu ni matokeo ya ligi. Umeelewa? Matokeo ya ligi Yanga amekuwa mabingwa, lakini sio kwenye pointi ambazo walizipata msimu kabla ya msimu hujatamatika.
Jana
Msimu ulio kabla ya msimu huu ambao hujatamatika. Msimu ambao kabla msimu hujatamatika, msimu ule alikuwa na pointi 82. Simba alikuwa na 78. Umeelewa? Tofauti kwa pointi 4. Yanga na nani? Na Simba.
na Simba.
Na kilichotofautisha Yanga na Simba kwenye ile pointi ni kwa sababu ya mchezo wa mwisho.
Sawa, tunarudi sasa twende katika mchezo msimu ambao umetamatika sasa. Yanga wamefunga akiwa na pointi 75. Simba akiwa na pointi ngapi?
73.
73. Interval ya pointi ngapi?
2.
2. Kwanza ingia kwenye interval ya pointi zile za kuchukua ubingwa 3, no, 4, Alafu kwa sasa 2.
4. 2.
Manake Simba wamewasogelea sana Yanga kwenda kusogelea ubingwa.
Okay.
Na kama Yanga angefungwa mchezo wa mwisho, manake Simba angekuwa bingwa, si ndio? Lakini ukiangalia hapo inawezekana ukasema kuna flop, yani ndo maisha ya mchezo. Lakini angalia hata wachezaji wa Yanga kwa sasa. Ashawahi kutoka mchezaji Maxi Mpia Nzengeli mwenyewe akasema sisi kama wachezaji vikosi vilivyopita toka amejiunga Maxi Mpia Nzengeli, yeye mwenyewe anaona kuna kushuka kwa wachezaji. Angalia wafungaji wa Yanga msimu uliopita ule, kabla msimu huu kutamatika, msimu jana.
Msimu jana.
Ukiangalia namba ya ufungaji, Dube alikuwa na magoli 13, si ndio? Mzize alikuwa na magoli 14. Maxi Mpia Nzengeli kama atakuwa na kumbukumbu sana sawa sawa, alikuwa na magoli 6.
6.
Waliokuwa nafuata huko alikuwa nani na nani? Lakini angalia kwanza, tuanze na wachezaji hao wawili juu. Namba zao zilikuwa zinaenda kushindana kwenda kuchukua kiatu.
Kiatu.
Umeelewa? Wachezaji wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa hivi angalia, wakati Mosi Ndomo anakuwa mfungaji bora, anayefuata ni nani?
Faisal.
Faisal. Anayefuata ni nani? Anafuata Allan Okello ambaye yuko Yanga.
Allan Okello.
Umeelewa? Njoo gepo ya kutoka kwa Allan Okello mpaka kuja huku chini, angalia na namba za msimu uliopita. Utaona kuna utofauti. Kwa hiyo hata ufungaji wa magoli katika wachezaji ambao walikuwa na namba kubwa Yanga msimu jana, kama unavyosema msimu jana, maanake kuna msimu juzi
Msimu juzi, msimu jana, msimu huu.
Yanga walikuwa na ubora sana kwenye ushambuliaji kuliko sasa, maanake kuna kuflop. Unajua, ili ujue kama umekonda, wakati mwingine wewe mwenyewe huwezi ukajiona. Ile unaweza ukaona ukiwa umevaa nguo zako, unaona hii nguo mbona kama inanitepeta, inanipepeta hivi, sio? Unaanza kugundua.
Yeah.
Lakini kwa mtu kukuona hivi inawezekana wewe ukajiona uko sawa. Kwa hiyo hata kwa Yanga pia inawezekana wao wakajiona wako sawa, lakini wakienda kwenye namba, kwenye details moja moja, wataona Yanga kuna vitu ambavyo vinapungua. Pointi walizozipata msimu kabla msimu huu hujatamatika, msimu wa nyuma yake, magoli walioyapata, na amewarudisha sana nyuma Simba kwa sababu ya kuto kutumika kwake.
Okay.
Itabidi watumie mfumo mwingine wakati kuna kila alikuwepo pale. Kwa hiyo Simba itabidi watafakari wanahitaji mtu wa aina gani kwa sasa hivi kwenye timu yao. Wasitake kujaza wachezaji wengi, waende kwenye malengo ya kuongeza ubora wa kile walichokuwa nacho. Ubaya wa timu yetu unaweza ukashangaa wakaenda kufanya lishafo. Yaani kufanya lishafo ni kwanza moja, unajua. Lakini kwenda kufanya maboresho unamchomeka nani pale, anaweza kukuongeza kitu gani? Yaani unajua kila mmoja ana ubora katika eneo lake. Huyu ni mfungaji huyu, basi mweke mfungaji pale. Kiungo wa kazi kweli kweli mweke pale, basi imeshaisha. Lakini kwa upande wa Yanga nao wana kazi ya kwenda kufanya. Ubora alioutengeza kwa muda mrefu, inawezekana wachezaji ambao waliopo pengine wamechoka, wanatakiwa kuleta watu ambao wanaenda kuongeza kitu kingine kipya.
Okay. Tuzungumzie matamasha ya sherehe za ubingwa, tukianza na ubingwa wa ligi kuu ambapo Yanga walifanya, lakini Jumamosi, Jumapili Simba Sports Club nao wakafanya paredi la kombe la shirikisho la nyumbani almaarufu kama CRDB Bank Federation Cup. Wakati Yanga wanasherehekea paredi yao, walipita pale maeneo ya Msimbazi na Simba walikuwa wameweka big screen pale wakikumbushia magoli, ikiwemo hilo goli la Selemani Mwalimu na pamoja na mechi ambazo waliwahi kuwafunga Yanga. Lakini wakati wa paredi pia la Simba walipita maeneo ya Jangwani pale na inasemekana kwamba waliacha mizigo pale katika uwanja wa Yanga ambao unatarajiwa kujengwa hivi karibuni. Matamasha haya mawili ya sherehe za ubingwa kwa watani wa jadi, lipi kwako lilikuvutia zaidi?
Kwanza mimi sijaona paredi kati ya maparedi waliofanya Simba na Yanga.
Kivipi?
Yote sio maparedi yale. Kwanza paredi ilikuwa inakuwa na lengo la kubeba kombe na kulitembeza kwa mashabiki au watu.
Si walibeba?
Nisikize. Yanga walifanya masimango, sio paredi. Yale kwa Yanga waliofanya alikuwa ni masimango, sio paredi. Na kwa upande wa Simba walijua kwamba wanakuja kutusimanga, nao wakaweka masimango ukutani ambayo ilikuwa ni goli la nani? La Chama.
Mwalimu na Chama.
Na Chama. Kilichotokea unajua ni nini? Yanga itabidi yani yale masimango yakose value. Ndio maana Yanga utakuta hakuna clip ambayo inalenga jengo la Simba. Yale yalikuwa masimango. Paredi linatakiwa ile na mikakati ya kuwafikia watu wengi. Umeelewa? Wangetoka Jangwani, hata kama angekuwa na lengo la kupita Msimbazi, toka mpaka labda mpaka Tandika, zunguka, kwa sababu njia sasa ziko wazi. Waseme tutapita Tandika, tutaenda mpaka uwanja wa ndege, tutazunguka Buguruni, tutaenda sehemu gani, wafikie watu wengi kwenye paredi hiyo, kwa sababu unawahamasisha watu wengine kujiunga na hiyo timu, hata kama sio shabiki anatamani kuwa miongoni mwa mashabiki, maana unaongeza idadi ya watu ambao wanaanza kuifahamu Yanga, kuipenda Yanga, kwa sababu ukiingia tu kwenda kushangilia, kuna wengine ataingia alikuwa mashabiki, lakini na mimi nataka niwe shabiki wa Yanga. Kwa ingekuwa ni kimkakati kutoka eneo la Yanga kwenda maeneo mengi makubwa zaidi. Lengo ni nini? Ni kuonyesha kombe kwa watu wengi, mashabiki wa Yanga Dar es Salaam, angalau hata robo ya Dar es Salaam, hata theluthi moja ya Dar es Salaam angefika kuwaonyesha kombe. Sasa Yanga, hebu niambie, ile paredi yao Yanga ilishia wapi? Wewe unajua ilishia wapi?
Jangwani.
Yani walipotoka Jangwani walishia wapi? Yani walitoka Jangwani wakaishia wapi?
Kila mtu akaenda kwake.
Yani ilianzia Hivi paredi inaanzia Karume alafu inaenda Jangwani, paredi gani?
Karume. Imeanzia Karume ikaenda Msimbazi.
Yale yalikuwa masimango. Yanga, naomba viongozi wa Yanga au watu ambao wafanya ubunifu wa paredi la Yanga waende wakafungue vizuri vitabu. Kwa nini maparedi yalianzishwa maparedi? Kwa nini kuna paredi? Lengo la niye kufanya paredi ni nini? Sasa Yanga paredi yao la kwanza lilikuwa ni masimango, lazima mpite Msimbazi, na ndio maana imeanzia Karume. Kama ingekuwa na malengo mapana Yanga kufanya paredi ya kimkakati, ya kibiashara, kwa sababu hata mdhamini ungemtembeza Mbagala huko angeonekana sehemu ambapo wengine walikuwa wafahamu, Tandika, si Gongo la Mboto, Kinondoni, sijui unaenda wapi, Tegeta huko, unarudi mjini, tayari huko tayari mdhamini kashaonekana na watu wameshaona taarifa kwamba Yanga ni bingwa, hata ambao walikuwa hawajui. Sasa wewe unatoka Karume unaenda pale Jangwani, alafu umeweka ukumbi watu mziki. Yale yalikuwa masimango na tamasha la mziki, basi naweza nikasema hivyo. Lakini kwa Simba yale yalikuwa ni maandamano. Kwa Simba yalikuwa ni maandamano. Na bahati mbaya ni kipindi ambacho pia maandamano yalikatazwa, lakini yalikuwa ni maandamano kwa maana ya kimpira. Umeelewa? Ambayo unajua unasema paredi ni mpangilio wa kuonyesha ulichokipata, kuwaonyesha watu na wale waliokitafuta wakiwa kwenye gari husika wanaonekana, watu wanawashangilia wachezaji wao. Hilo ndo paredi.
Lugano, tumalize.
Sio umenielewa kwenye paredi?
Nimekuelewa kwa uzuri.
La kwanza ni nini? Ni paredi la masimango La Yanga.
la Yanga sasa.
La Simba ni paredi ya maandamano. Yale yalikuwa ni maandamano, sio paredi.
Lugano, kitu gani kiboreshwe zaidi kuelekea msimu wa 26 27?
Vipo vingi vya kuboresha, lakini ungeniambia mimi cha kwanza kuboresha hasa kwenye ligi, ili ligi iwe bora kabisa, kusiwepo na timu ambayo ni kubwa zaidi ya mamlaka, si ndio?
Yeah.
Yaani mtu akiiona TFF hapa anasema he, yani hata shabiki wa hizi timu kubwa akiona TFF yeye mwenyewe anasema nataka nipe heshima. Yani kimpira sasa tunazungumzia na iheshimu. Yani akiona bodi ya ligi wameamua kitu anakuwa na heshima. Hata kuisema na bodi ya ligi anaheshimu, hebu niheshimu. Unajua ukiangalia Simba na Yanga, na hili tatizo kubwa niwe muwazi, sasa hivi liko kwa Yanga. Wanajiona wana masozi kubwa ya kuweza kufanya chochote mbele ya nini? Ya bodi ya ligi. Hata Simba nao ukiangalia ile hatuchezi ambayo ilitokea ilianzia Simba ya kwamba hatuchezi. Kwa hiyo ukiwazungumzia ni Yanga na Simba wote, hata wenyewe wachezaji wanajionaje? Struggle jinsi ambavyo Yanga amepambana nazo. Yanga wamesare michezo sita.
sita Kama nitakuwa niko sawa.
Sita na kupoteza mchezo mmoja. Umeelewa? Lakini msimu uliopita ukiangalia iko tofauti. Kwa hata wao wenyewe nadhani watakuwa nakiri kwamba hatukuwa bora. Lakini faida pekee ambao walipata Yanga ni kutokuwa bora kwao na kutokuwa bora kwa wapinzani. Ingawaje wapinzani waliupunguza Gap ambalo walikuwa nalo before. Kwa hiyo ukiangalia Simba unaweza ukasema Simba ameongeza ubora, Yanga wameshuka ubora.
Okay.
Kwa bado utabakia kusema Yanga alikuwa bora ukiingia kwenye vigezo juu ya Simba. Ni sawa na mtoto wako ambaye aliongoza labda darasa na alikuwa wa kwanza. Alikuwa amepata A+. Sawa eh? Alafu msimu unaofuata au muhula mwingine amekuwa mtu wa kwanza ila na B+. Ukisema huyu bado ni bora, ukimdefine mwenyewe sio bora, ila ni bora kuwazidi hawa ambao alikuwa anashindana nao, kwa sababu ni wa kwanza akiwa na B+, si ndio? Lakini ameshuka kiwango tofauti na alikuwa na A+. Kwa mimi binafsi ninaona Yanga wameshuka kwa wao Yanga wenyewe, lakini wale wapinzani wameshindwa kufikia level ya Yanga wenyewe ili wapate ule ukiachana sasa na zile ngedebwe zingine, si refa si aliwabeba si nini. Twende sasa ndo bingwa sasa tutafanyeje? Ndo bingwa.
Tutafanyaje wamestahili?
Ndo bingwa tutafanyeje? Ndio maana nikasema yani sio kustahili, yani Yanga sio tu kustahili kwamba mabingwa. Sawa eh? Ni mabingwa. Si ndio? Kwa sababu ndio wametangazwa kuwa mabingwa. Lakini ukienda kwenye details zile, hebu nenda kwa goli la Selemani Mwalimu, litakwambia Yanga sio bingwa, kwa sababu kama Simba angeshinda ile, kama ile pointi angepewa Simba, sasa angekuwa na pointi ngapi Simba? Angekuwa bingwa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anastahili kuwa bingwa kwa sababu ameshatangazwa kuwa bingwa. Lakini ukija kwenye details za kushuka utagundua kwamba amepungua. Sawa? Ukija kwenye vigezo vile vya refa kafanya nini, utasema Yanga hakustahili kuwa bingwa. Si unanielewa vizuri hapo?
Nimekupata.
Lakini sasa hivi tuseme Yanga Yanga bingwa.
bingwa. Lugano, takribani misimu minne kwa mnyama Simba amekuwa akiambulia patupu, mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30, lakini pia katika mashindano yote ambayo amekuwa akishiriki. Shirikisho la hapa nyumbani Tanzania, klabu bingwa, alifanikiwa kufika fainali lakini hakuchukua kikombe. Tuna historia hiyo msimu jana. Lakini msimu huu Simba amekuja kivingine pale pale Zanzibar katika michuano ya Muungano amechukua kikombe mbele ya mtani wake Yanga Afrika. Lakini tukija huku bara amefanikiwa kuchukua kikombe pia cha shirikisho la nyumbani almaarufu kama CRDB mbele ya Azam, yes, visiwani Pemba. Hii inatuma salamu gani hasa kwa Yanga Afrika ambaye msimu uliopita alichukua vikombe vyote vitano?
Mimi nadhani Young Africans jinsi ambavyo wali struggle kupata ubingwa na flop ambao wako nayo, kama wao wenyewe wataenda kufanya uchunguzi valuation zao wenyewe Yanga, wakifanya valuation wao wenyewe wanajua kitu gani cha kufanya, ni wachezaji gani wanatakiwa kusajiliwa ndani ya Yanga, umeelewa? Ile valuation itawasaidia Yanga. Lakini Simba kwa pale, kwa kile walichokifanya kinawezekana kikawasaidia Simba wakienda kufanya valuation wenyewe, kilichoongeza ubora nini, si ndio? Wafanye kitu gani kinaenda kuwasaidia hasa wachezaji ambao Simba anatakiwa kwenda kusajiliwa sasa hivi. Unajua wakati mwingine mkimbiaji wa mbio kitakachomsaidia ni calculation ya muda wa kufika kwenye tukio, lakini akishindana na muda ambao ulishai kutengenezwa rekodi, kama mshindani alishai kutengeneza rekodi ya kukimbia lisali 1 na sekunde 5, wewe itabidi utengeneze kwenye mazoezi yako ya kukimbia kwenye mashindano lisali moja na labda lisali moja na sekunde 1, yani wewe umeshafika pale, maanake utakuwa una develop. Umeelewa? Sasa kwa nini nimesema hivyo? Simba wanajua walikotokea kugumu, wanataka kufika kuchukua ubingwa. Yanga ndo wako pale. Wakienda na staili hii ambayo Simba walikuwa nayo msimu huu, maanake watabakia tena kuwa wakimbiza mwenge wakati bingwa anakuwa Yanga. Kwa sababu Yanga wanaweza kaongeza ubora kidogo walichokuwa nacho sasa hivi, wakaenda kuchukua tena ubingwa. Haijalishi ni ubora katika engo gani, inawezekana ni kwa wachezaji au mikakati yao ya nje ya uwanja, wakaenda kuchukua ubingwa. Sio kama naelewa vizuri. Kwa Simba wakati wanaenda kusajili wachezaji pia waangalie wanayekimbizana naye anakimbia kwa staili gani. Kama ni nje ya uwanja walishindwaje msimu uliopita na sisi tukimbie kwa staili hiyo hiyo. Si unanielewa? Kwa hiyo unapokimbia mbio ndefu zingatia muda. Yule mwenzio sio kukimbia tu sana, angalia alikimbia kwa masaa mangapi. Huu mwendo na ukimbia nao utanitosha kwenda kushinda Yani ile labda kuvunja rekodi au kuvuka hicho kizingiti. Kwa hiyo ukiangalia Simba wana kazi ya kufanya usajili mkubwa kuanzia kama ni golikipa, mabeki, viungo mpaka ushambuliaji. Yaani hakutaki kuwa tena na mshambuliaji mpeche mpeche, na Simba hawahitaji kutafuta wachezaji wengi sana. Umeelewa? Wanatakiwa kutafuta wachezaji ambao hasa kwenye upande wa kira. Simba wanatakiwa kuwa na striker ambaye ni kira. Umeelewa? Mchezaji ambaye ni kira ni mchezaji ambaye hataki nafasi nyingi. Nadhani unamkumbuka mtu kama Meddie Kagere, si ndio?
Yeah.
Yaani yeye ana vitu vingi, anataka kufunga tu. Umeelewa? Mchezaji kama Kira, tuseme kama kina Jonathan Sowah ambaye hawakumtumia kwenye msimu.
Mayele.
Inawezekana pia Jonathan Sowah comeback tulisema ni ubora wa kulikava. Lakini mtu aliyefunga mapema tunampa ubora kwanza kwamba yeye ndo alipata nafasi akafunga, ila alishindwa kushikilia bomba. Kwa kwangu mimi Simba walikuwa msimu uliopita walistahili kupata matokeo ya pointi 3 kwa Yanga. Sema waliowaumiza ni waamuzi. Umeelewa? Na huenda kama Simba angepata matokeo kwa Yanga ule mchezo wa Zanzibar, mpaka sasa hivi tungesema Simba ni mabingwa. Kwa mimi binafsi nauona Simba walinyimwa matokeo kwa Yanga ni kwa sababu ya mchezo wa Zanzibar. Kama goli lingekubalika lile, huenda Yanga wangevurugana au wangejivuruga wenyewe, mambo angekuwa magumu tena. Simba angepata upenyo wa kuendelea kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ule mchezo kwangu na ukizungumzia Simba na Yanga, mimi kwangu Simba alikuwa bora kuliko Yanga, lakini kilichokuja kuamua ni michezo mingine. Simba walifanya makosa baadhi ya michezo, mfano kama mchezo dhidi ya Pamba. Kuna mchezo mwingine ambao Simba alitoka sare dhidi ya Azam, kuna mwingine alifungwa. Yote hiyo kama Simba angekuja na matokeo mazuri, mwisho wa siku Simba wangekuwa mabingwa kwa sababu walikuwa na ubora sana, hasa kipindi katika nini mzunguko wa pili manake. Januari ile dirisha dogo walifanya mabadiliko makubwa sana ambao Simba kile kikosi wakawa wameki-harmonize. Unajua kuna kuharmonize, hormone, kufanya hormone. Hormone ni kuongezea vitu. Sasa wao walifanya harmonize na kuhormone. Waliongezea utamu na kuongeza vitu. Umeelewa? Hapo kuna Libasse, kuna Anicet Oura, kuna Toure, alafu kuna Kocha mwenyewe aliongeza ubora na vitu kama hivyo.
Ismail Toure. Kuna kocha tusimsahau.
Kwa hiyo Simba walikuwa bora zaidi ya Yanga. Isipokuwa Yanga walijitahidi kushuka zaidi. Umeelewa? Kama Simba kikosi kile cha ambacho kiliingia baada ya dirisha dogo la usajili, kama kingeanza toka mwanzo, Yanga wangekuwa wasingekuwa mabingwa Yanga. Wasingekuwa mabingwa.
Watu wengi wanasema kwamba Yanga amechukua kombe la 25-26 akiwa ni timu dhaifu. Sasa mimi nataka nikuulize Lugano Israel. Misimu mitatu mfululizo iliyopita Yanga alikuwa anachukua alama 6 mbele ya mnyama. Msimu uliotamatika 25-26 katika mechi zote mbili wamegawana alama. Ndio sababu kubwa ya Yanga kuambiwa ni dhaifu kwa kuto kumfunga Simba, ama udhaifu wa Yanga upo eneo gani?
Kuto kumfunga Simba pia inaweza kuwa kipimo cha Young Africans kwamba walikuwa dhaifu, kwa sababu mara zote wamewafunga Simba mara nyingi. Umeelewa? Manake kwa nini hujamfunga? Manake umepunguza ubora wako. Manake mpinzani wako kuongeza ubora wake. Cha pili ambacho unaweza kusema Yanga walikuwa dhaifu ni matokeo ya ligi. Umeelewa? Matokeo ya ligi Yanga amekuwa mabingwa, lakini sio kwenye pointi ambazo walizipata msimu kabla ya msimu hujatamatika. Msimu ulio kabla ya msimu huo ambao hujatamatika. Msimu ambao kabla msimu hujatamatika, msimu ule alikuwa na pointi 82. Simba alikuwa na 78. Umeelewa? Tofauti kwa pointi 4. Yanga na nani?
Na Simba.
Na Simba. Na kilichotofautisha Yanga na Simba kwenye ile pointi ni kwa sababu ya mchezo wa mwisho. Sawa, tunarudi sasa twende katika mchezo msimu ambao umetamatika sasa. Yanga wamefunga akiwa na pointi 75. Simba akiwa na pointi ngapi?
73.
73. Interval ya pointi ngapi?
2.
2. Kwanza ingia kwenye interval ya pointi zile za kuchukua ubingwa. 3, no, 4, Alafu kwa sasa 2.
2.
Manake Simba wamewasogelea sana Yanga kwenda kusogelea ubingwa. Na kama Yanga angefungwa mchezo wa mwisho, manake Simba angekuwa Bingwa, si ndio? Lakini ukiangalia hapo inawezekana ukasema kuna flop, yani ndo maisha ya mchezo. Lakini angalia hata wachezaji wa Yanga kwa sasa. Ashawahi kutoka mchezaji Maxi Mpia Nzengeli mwenyewe akasema sisi kama wachezaji vikosi vilivyopita toka amejiunga Maxi Mpia Nzengeli, yeye mwenyewe anaona kuna kushuka kwa wachezaji. Angalia wafungaji wa Yanga msimu uliopita ule kabla msimu huu kutamatika, Msimu jana.
Msimu jana.
Ukiangalia namba ya ufungaji, Dube alikuwa na magoli 13, si ndio? Mzize alikuwa na magoli 14. Maxi Mpia Nzengeli kama atakuwa na kumbukumbu sana sawa sawa alikuwa na magoli 6.
6.
Waliokuwa nafuata huko alikuwa nani na nani? Lakini angalia kwanza, tuanze na wachezaji hao wawili juu. Namba zao zilikuwa zinaenda kushindana kwenda kuchukua kiatu.
Kiatu.
Umeelewa? Wachezaji wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa hivi angalia, wakati Mosi Ndomo anakuwa mfungaji bora, anayefuata ni nani?
Faisal.
Faisal. Anayefuata ni nani? Anafuata Allan Okello ambaye yuko Yanga.
Allan Okello.
Umeelewa? Njoo gepo ya kutoka kwa Allan Okello mpaka kuja huku chini, angalia na namba za msimu uliopita. Utaona kuna utofauti. Kwa hiyo hata ufungaji wa magoli katika wachezaji ambao walikuwa na namba kubwa Yanga msimu jana, kama unavyosema msimu jana, maanake kuna msimu juzi,
Msimu juzi, msimu jana, msimu huu.
Yanga walikuwa na ubora sana kwenye ushambuliaji kuliko sasa, maanake kuna kuflop. Unajua, ili ujue kama umekonda, wakati mwingine wewe mwenyewe huwezi ukajiona. Ile unaweza ukaona ukiwa umevaa nguo zako, unaona hii nguo mbona kama inanitepeta, inanipepeta hivi, sio? Unaanza kugundua. Lakini kwa mtu kukuona hivi inawezekana wewe ukajiona uko sawa. Kwa hiyo hata kwa Yanga pia inawezekana wao wakajiona wako sawa, lakini wakienda kwenye namba, kwenye details moja moja, wataona Yanga kuna vitu ambavyo vinapungua. Pointi walizozipata msimu kabla msimu huu hujatamatika, msimu wa nyuma yake, magoli walioyapata na tatizo hilo. Mamlaka inaonekana ni ndogo kuliko vilabu vya Simba na nini na Yanga. Mimi kwenye msimu unaofuata ningetamani kuona mamlaka, bodi ya ligi na TFF, timu ambayo itakiuka taratibu ambazo zinaeleweka itoke kwenye fine, iwafate viongozi ambao wana entertain hayo maswala. Si unanielewa? Timu mfano haijaingia vyumbani, sawa eh? Mchezo wa kwanza, mchezo wa pili mnatoa tu faini, mchezo wa tatu hujatoa tu faini, mchezo wa nne hujatoa tu faini, unatoa tu faini. Too much. Inatosha. Ile sio jibu. Kanuni iangaliwe kwa ubora kwamba na ili tatizo ni nini, si ndio? Lakini inakuja timu imetoka nje ya kanuni za mpira kabisa wa duniani, na yani haijawahi kutokea duniani kitendo kama hicho. Unatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo unaenda kupanga chumba kwa jirani. Kanuni hakuna sehemu yote ambayo tushakuona, labda mchangani ishakuona hayo mambo, lakini kwenye ligi maalum huwezi kuona mtu anatoka nje ya eneo la uwanja. Unajua kwenye kanuni masaa mawili kabla ya mchezo unatakiwa uwepo kwenye ile eneo, manake mchezo umeshaanza, yani pale mchezo umeanza. Manake mchezaji akimpiga kibao mtu mwingine katika muda ule, hata kama mpira hujaanzishwa bado atachukuliwa hatua kwa sababu mchezo unakuwa umeanza. Lakini huyo mtu wakati huo ndio yuko kwenye banda la kupanga la mtu mwingine, lakini ametoka kwenye half time anaingia kwenye ile banda. Hakuna mchezo wa aina hiyo. Sasa ili mambo hayo yasijirudie, bodi ya ligi watengeneze kanuni ambayo viongozi watakuwa moja kwa moja wanahusika kufungiwa wanapotokea hilo tukio, ili kuweka discipline.
Okay.
Hata vilabu vingine nimeona mfano TRA, kocha mara ngapi, si mara tano, si mara ngapi, ajenda kwenye jambo ambalo linamruhusu aende kikanuni. Na unajiuliza hivi, kama mara kwanza kocha kwenda, mara pili viongozi hawapo? Manake viongozi wajue kanuni ikijirudia labda mara tatu, atakayechukuliwa hatua ni kiongozi, sio kocha. Inawezekana kocha anakwamishwa, anakuja kuhukumiwa tofauti na vile ambavyo tunataka. Kwa hiyo kitu kama hicho nadhani tutakuwa na respect, kwa sababu hawa viongozi wanatafuta hizi nafasi kwa nguvu nyingi. Ukimwambia tu kumekufungia miezi 6 au mwaka mmoja, tayari ataanza kujiuliza, da, nitapoteza nafasi yangu ambayo nimeipambania. Kutakuwa na discipline.
Okay. Mimi nikushukuru Lugano na nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Huyo ni Lugano Israel tukizungumza naye hapa kuhusiana na msimu uliotamatika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Vitu vingi tumezungumza hapa, lakini pia ametoa mapendekezo yake kwa kile ambacho anatarajia kukiona kwenye msimu unaofuata wa 2026 2027. Amegusia pia swala la paredi kwa Simba na Yanga, bila kusahau namna ambavyo msimu jinsi ulikuwa kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 20. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Manara TV. Nyuma ya kamera amesimama Chuda 99. Mimi ni Binti Mdoe, Umu mwamuzi wa mchezo. Asante kwa sasa.